Trending story kwa sasa ni wasanii wawili Diamond Platnumz pamoja na Chino Kid, Chino Wanaman, ama unaweza kumuita CEO wa Wanaman Gang ambayo inaongozwa vyema. Bwana, kumekuwa na tuhuma na taarifa ambazo tayari ziliweza kuainishwa katika voice note ambayo iliweza kuvuja kutoka kwa kaka yetu Haji Sunday Manara. Kuna mengi yalizungumzika na wasanii wengi walisemwa katika voice note ile ambayo iliweza kuvuja, na hata kwa wale ambao walipata nafasi ya kusikiliza kile alichokizungumza Haji Sunday Manara, basi nikufahamishe pia kwamba kulikuwa na ishu ama sakata la wasanii kuweza kujihusisha na swala zima la ngada. Kama tunavyoelewa masuala ya madawa, sasa hatujajua kwamba kwenye kile kilichozungumzwa kwamba je, Diamond Platnumz pamoja pia na Chino Kid, Chino Wanaman, kwamba hawa wanahusika kwenye swala zima la uuzaji wa ngada ama wao wenyewe wamekuwa ni watumiaji wa ngada. Hapo tu ndo tunashindwa kufahamu, tunashindwa kuelewa kilichozungumzwa ama kilichoweza kuvuja kilikuwa kwenye upande gani. Lakini mpaka sasa hivi tuhuma na taarifa, lakini pia na ile trending story inayowahusu wasanii ambaye ni Diamond Platnumz, Mwamba Nasib Abdul pamoja pia na Chino Kid, Chino Wanaman, Wanaman Gang, ambaye pia ameonekana kuweza kutajwa katika mazungumzo ya kaka yetu Haji Sunday Manara, ambapo imeweza kuwa ni sauti iliyoweza kuvuja na kila mmoja ameweza kupata mshtuko mkubwa baada ya kusikia swala zima la Chino Kid kuweza kuhusishwa na masuala ya ngada. Sasa kila mmoja akawa anajiuliza kwamba inawezekana kwamba labda baada ya mziki kuweza kumlipa kijana, huenda sasa starehe zimekuwa ni nyingi mpaka imefikia hatua kwamba na yeye ameshaanza ku left group, kwa sababu haya maswala yalijitokeza kama ilivyo kumtokea kijana Young Dee, Young Dar es Salaam. Na imekuwa ni kawaida kwa wasanii wengi sana pindi wanapokuwa kwenye swala zima la kujipata kwenye upande wa maokoto, basi kuna kubadilika na maisha mengine yamekuwa yakiendelea ambayo ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakitarajia. Kwa hiyo the way jinsi ambavyo wanavyomuona Chino Wanaman akiwa anafanya kazi zake na kudance na kuendelea kupata maokoto, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna mambo ambayo anafanya yanapingana na kwenda tofauti na mashabiki zake. Kila mmoja ambaye alikuwa ni mshabiki wa Chino Kid, baada ya kusikiliza voice note ambayo Haji Sunday Manara aliweza kumtaja kijana kujihusisha na masuala ya ngada, of course ilikuwa ni taarifa ambayo hakuna aliyeweza kufurahia, kuanzia kwa wale mashabiki na watu wa karibu pamoja pia na familia kwa ujumla. So ni taarifa ambayo tuko nayo, lakini pia tumeweza kuishi nayo. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.